Jesus. Every eye closed, every eye closed. Tufunike macho, tufunike macho. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, God. Yes, Lord. Yes, God. Have your way in this place now. Holy Spirit, take over and speak to us. Kwa jina la Yesu. Pray that, oh God, the atmosphere of expectancy, the atmosphere of expectancy will fill this room. Kwa jina la Yesu Kristo, speak into our hearts today. Remind us of God. We thank you now and give you all the glory, all the praise and honor. Be exalted in this place, oh God. Kwa jina la Yesu, I pray over every mind in this place. Kwa jina la Yesu, naombea kila mind, kila kichwa, kila akili kikapokee neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, do it for your glory, oh God. We thank you in Jesus' name. And everybody say amen. Everybody say amen. Give the Lord a mighty hand, everybody. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna, oh, popote. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwimbaji wa wimbo akaimba tenzi akasema, nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji mimi vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Kuna mambo unaweza ukapitia, kuna mambo unaweza ukapitia, mwanadamu asikusaidie, ukalazimika kumgeukia Mungu ukamwita. Maana kila simu unayopiga idha haipokelewi au wanaopokea hawana jibu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, o Baba, usinipite. Wewe Yesu wangu, we Yesu wangu, Yesu, unisikie unapozuru we Tunaweza tukaimba nyimbo hizi zinazungumza kiti chako cha rehema na kitazama na kitazama, magoti napiga pale, magoti napiga pale, nisamehewe, nisamehewe wewe Yesu wangu, Yesu, oh Yesu, unisikie unapozuru wengine, mimi Bwana usinipite. Pigia Mungu makofi tena. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Joe, you're going to continue with that worship. I want to preach, but I enjoy worshiping also. Napenda kuhubiri, lakini wakati mwingine nasikia raha kuabudu tu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Every eye closed. Hebu funika macho kidogo. Hallelujah. Mwambie Bwana usinipite. Funika macho, mwambie Bwana usinipite. Usinipite. Jesus. Jesus. Yes, God. Tunakupenda Yesu. We bless you. Amen. Amen. Glory to God. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote. I'm so thankful for every one of you. I want to speak to us very, very quickly. Nataka kuzungumza haraka sana maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Nataka uyasikilize na kutia moyo wale ambao huwa unasahau kuandika. Hili kanisa huwa tunaandika. Hili kanisa tunaandika. Ukipewa, tunagawa notepad. Tunahakikisha kila mtu ana notepad ya kuandika. Wale ambao wanajua kuandika, unaandika. Ukisahau notepad, tunakukumbusha tena usisahau kuja nayo. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuja na notepad yako ya kuandikia. Kabla sijaanza mafundisho haya, nataka uniangalie. Nilipata wazo moyoni tuangalie uwezekano wa kufungua redio ya online. Kwa hiyo bado tunafanya research. Nilimkabidhi mkuu wa idara yetu ya media, sio unasemaje kwa Kiswahili? Eti media kwa Kiswahili. But anyway, Derek akatengeneza a very professional report. So far kuna vitu vichache bado tunabidi tuvifanyie kazi, lakini tutahitaji kama dola 4,500 kuweza kuwa na redio. Moyo wangu unapenda tuwe na redio ambayo itaweza kutusaidia kuongeza kanisa letu, kuwafikia watu wa design mbalimbali. Tunafanya Facebook Live, lakini kuna vitu vingine tunaweza tukavifanya kwenye redio pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo bado tunalifanyia kazi, naomba utaliombea, tuweze kuona namna gani linaweza likasaidia hapa. Bwana asifiwe sana. Nilipewa viti 69 mahali ninapo shughulika shughulika kidogo. Viti 69, meza 22, friji 3, microwave na nini sijui, sikumbuki tena. Nikakodi pa kutunzia vitu, lakini hivyo vitu nikavitoa kwa kanisa. Sasa kwa sababu hatuna mahali pa kutunza viti 69, si unajua hatuna, ni viti vyote vya matairi. Amen. Tumeviuza, nikampa hiyo kazi Ruta. Ruta, simama. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Namshukuru Mungu sana kwa ajili. Na hebu njoo, njoo.
Haleluya. Asante Yesu.
Simama pale.
Asante Mungu mwema. Asante Mwokozi wangu.
Kwa miaka mingi sana tumekuwa tunafanya kazi ya Mungu.
Haleluya.
Tunatafuta watu wa kutusaidia majukumu. Bwana ametuletea watu wengi, lakini akakuleta na wewe.
Ndio.
Hautafuti sifa, unataka tu kutumika.
Asante Mungu wetu.
Tuna vijana wengi sana hapa ndani wanapenda kutumika, na wewe ni miongoni mwao.
Oh, yeah.
Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Nataka tukuombee maombi maalum.
Oh, Raba. Shebera.
Everybody stand, everybody stand.
Baboya. Oh, yes.
Naomba usogee tena hapa.
Oraboshi.
Naomba kila mtu anyoshe mkono mbele. Pastor Nunu, come and join me.
Oreboshi.
Elder Gladys, come join me.
Rebokora.
Ebo, come and join me.
Namosekete.
Jesus.
Asante Bwana.
Kwa jina la Yesu. Mungu amekuleta hapa ANBC. Amekuokoa. Bado unaendelea kutaka kumjua Mungu. Lakini maombi yangu, Bwana aendelee kukusaidia kukua na kuendelea kumpenda Mungu unavyompenda zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Inua mikono yako.
Hallelujah. Shabokoriande. Riandarabokorabashi. Wewe ni Bwana.
Yes, God.
Hallelujah. Wewe ni
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah, ndio Bwana. Oh, ndio Mwokozi.
Mtakatifu Mungu usiyebadilika.
Raborabashi. Oriande bokorababoshi.
Mungu unayejichagulia watu wewe unavyopenda.
Shandarababoshi.
Mungu uliowapatia vipaji watoto wako vipaji mbalimbali
Bokoriande bokorababa.
ambao hawana ajenda za siri. Hawana ajenda ya siri. Wanataka tu wakutumikie. Maana wana mambo yao ambayo wanataka pia na wewe uwasaidie. Hatujui ni mambo gani ambayo mtoto wako huyu Ruta anataka umsaidie, anakulilia umsaidie. Wewe unayajua leo kwa moyo wake wa kukutumikia, kwa yale ambayo anaweza akayafanya. Kumbuka shida zake kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na moto, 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 kwa jina la Yesu na moto. Tunateketeza kila kibaya ambacho shetani anakipanga juu yake au tayari amekifanya juu yake kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunateketeza, tunang'oa, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Branda masoko inama. Kumbuka watoto wake. Anahangaika na watoto wake kila siku. Wale watoto wadogo kwao, wale watoto Huyu ndiye baba wanayemjua peke yake. Hakuna. Saidia walinde wale watoto kwa jina la Yesu. Mtetea asipojua kujitetea, tayari ulimtetea katika mengi. Shetani alidhani angemdidimiza akamfuta, lakini wewe Mungu ulisema no, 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 no. When the devil wanted to destroy him, you said no, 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 no. Oh God, abasula na mana na baseke. Oh God, bless him now. I bless his hands. I bless his hands. I bless his hands. I bless his hands. Nabariki mikono yake kwa jina la Yesu. For your glory. Thank you, Jesus. Thank you now. Oh God. Nina.
Namsikia Bwana anasema, you shall recover. Namsikia Bwana anasema, you shall recover all. Yakerabosha. Namsikia Bwana anasema, you shall recover. You shall recover the things umepoteza. You shall recover. You shall recover because my mouth says so. Rakasha. Rebeshe. Namsikia Bwana anasema hauko peke yako. Shereboko.
Hallelujah. We bless you. We worship you now. Everybody worship. Everybody worship. Just worship him. Worship God. Everybody worship. Hallelujah. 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 Glory to your name, Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Takasika in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu na moto. Damu ya Yesu na moto. Glory to your name, Jesus. Do it, Lord God. We bless you. We bless you. Every hand lifted, every hand lifted, every hand lifted. Hallelujah. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Iba damu ya Yesu. Kusafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu paza sauti, paza sauti nikusikie. Damu ya Yesu, damu yake, damu ya Yesu kusafisha kabisa. I bless those hands. I bless those hands. God has ordained me to be your pastor and has equipped me with the anointing to bless you. I bless those hands kwa jina la Yesu Kristo. I remove every curses and every bad word that has spoken to have been spoken to you. Kila neno baya ulilotamkiwa la kushindwa, kutokufanikiwa, ninaling'oa, nalifuta kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto. Nabariki mikono yako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Nabariki mikono yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. You shall recover all in the name of Jesus. Utafanikiwa, utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kona basala. Katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako nao. Watoto wako hawatapotea.
Watoto wako hawatafanyiwa ubaya ulifanyiwa wewe. Ubaya uliofanyiwa wewe ndio mwisho, umeishia hapo kwa jina la Yesu na kwa moto. Ubaya uliofanyiwa wewe uliishia hapo hapo. Tunapiga mstari leo, tunapiga mstari leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapiga mstari leo kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako watafanikiwa in the name of Jesus. Kulamandabsakalaba. Glory to Jesus. Hallelujah. I want to preach, but I feel the anointing of the Holy Spirit. Katika jina la Yesu. Magonjwa ulionayo, whether ni mtoto wako na ugonjwa, madaktari wamejaribu na wanajaribu kumsaidia, whether ni baba yako, mama yako, shangazi yako, dada yako, yeyote, haijalishi, damu ya Yesu inakwenda kokote, huwa inamiminika, inamiminika. Ninaamuru damu ya Yesu imiminike kwenye familia yako, damu ya Yesu imiminike kwenye familia yako, damu ya Yesu imiminike kwenye familia yako, damu ya Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu, takasika, funguka, ponywa kwa damu na moto. Sokadaba. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Nakuombea unayetafuta nyumba, mwenye mpango wa kuhamia kwenye nyumba, mwenye mpango wa kuhamia kwenye nyumba, unatamani kuhamia kwenye nyumba siku moja. Kuna anointing ndani hapa leo.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Favor. Favor. Brasakanda da babasoya. Favor. Okana na masukebe. Rislinamando kuyaba. Favor in the name of Jesus. Favor in the name of Jesus. Favor, favor, favor. May the favor of God be upon you. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. I want ANBC. Nataka ANBC. Kila mtu awe na biashara. Kila mtu awe na biashara.
Ndio.
Inua mikono yako juu.
Ndio. Ndio.
Kwa jina la Yesu. I speak favor, ability, business ideas. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Biashara iliyokwamishwa, idea iliyokwamishwa, ulianza kidogo, mahali umekwama, ninaifungua kwa jina la Yesu. Ninaondoa vipingamizi kwa jina la Yesu. Ninaoleta watu special kutoka kwa Bwana watakaokusaidia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na moto. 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 Hokakabas. Jesus. Asante Bwana Yesu. I bless you now in Jesus' name. And everybody shout amen. I want you to shout out loud. Say amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Njoo hapa binti yangu, njoo hapa. When I was driving today, nilipokuwa naendesha gari leo, I was thinking about this girl. Kwa jina la stretch forth your hands. Stretch forth your hands. Kwa jina la Yesu. Katika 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 jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na moto. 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 Brasokandadaba. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lord God, whatever is her desire, according to your will, give it to her.
Every hindrance, every obstacle, we tear it down today. We remove every obstacle kwa jina la Yesu. Jesus, we bless you now in Jesus' name. Everybody say amen. Put your hands together, bless God. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I can't hear you. I can't hear. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to God. You may be seated. You may be seated. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Mungu akulinde. Akulinde na hata usiyoyajua. Wengi na sisi sote hapa, yako mengi mbele yetu hatuyajui. Maandiko yanasema mshtaki wako Ibilisi kama simba au ngurumaye anatafuta tafuta mtu ammeze. Haachi, analala na kuwaza wewe, anaamka na kuwaza wewe. Lakini Bwana akulinde na usiyoyajua. Amen. Au, nataka kuzungumza kwa kifupi sana vitu ambavyo ni common au vinavyojulikana vinaweza kukufanya ukapata ajali za kiroho. Ukapata ajali za kiroho. Inasema the most common causes of spiritual accidents. I'm approaching this from a different perspective. Naileta hii katika mtazamo wa tofauti, na nataka tuyasome maneno ya Mungu halafu niseme na wewe leo kwa muda mfupi sana. Muda mfupi sana. Tuna kasafari mchana huu kakwenda Indiana, and so I have to be on the road before it's late. Lakini nitasema maneno machache leo kwa ajili ya kukutia moyo. The most common causes of spiritual accidents. Those are the scriptures. Derek has tried to put them together. I'm going to jump quickly to the talking points. Nitaanza kuzungumza moja kwa moja kwa sababu muda hauruhusu kabisa. Katika ulimwengu wa kawaida, ajali za barabarani, kuna vitu zaidi ya 15 vinavyosababisha ajali barabarani. Are we together? Kuna vitu kama 15 au zaidi vinasababisha ajali barabarani. Lakini ukivisoma hivyo vitu, baadhi ya hivyo vitu katika ulimwengu wa roho vinafanya kazi pia. If you look at those causes of the accidents, some of them apply also in the spiritual realm. Cha kwanza is distracted driving. I need something hot. Cha kwanza is distracted driving. Distracted driving. Angalia maana ya distracted driving. Distracted driving ni ule uendeshaji wa gari ambao unakuwa una shughuli zingine nyingi wakati unaendesha gari. Hebu muangalie mwenzako, shughuli nyingi wakati unaendesha gari. Wangapi tunajua simu ni kitu cha kwanza au miongoni mwa vitu ambavyo vinachukuaga akili zetu kutoka kuendesha gari? No, wangapi wanajua?
Simu, si ndio? Na wakati mwingine inaweza isiwe simu, ikawa tu kitu humo ndani ya gari. Labda inaweza kawa, labda chai imemwagika. Ulikuwa na chai pale ikamwagika, unajaribu kuiwahi huku unaendesha gari. Si ni kweli? Labda unaweza kuwa na mtoto akafanya kitu cha ajabu ajabu katika hali ya kumsaidia, ukajikuta haufocus, hauangalii unakoendesha. Hiyo inajulikana kama shida ya kwanza ambayo inasababisha ajali barabarani. Are we together? Hebu tusome kwa Kiingereza. Anasema this has become a larger threat every year and has been the leading causes of car accidents for the past decades. Hii inajulikana kama shida kubwa sana na inaongoza kwa kusababisha ajali kwa miaka. Bwana asifiwe. That means, inasema, that means no calls, no texting, no eating, no reading, no grooming, no application of makeups, and talking while behind the wheels. Kwa hiyo ili kuepuka hili, lazima hivyo uvifanyie kazi. Kwanza, kupokea simu wakati unaendesha gari. Sasa tuseme ukweli, kuna simu zingine lazima tupokee. Tuko pamoja? Sijui mtu hata mmoja humu ndani hatapokea simu ya mume wake au mke wake akimpigia. Labda awe amekuuzi siku hiyo, katika hali ya kumkomesha, basi haupokei. Mwangalie jirani yako, mwambie, Naona wengine mna hali ya utulivu as if it doesn't happen to you. Nafikiri inatokea sisi peke yetu. Mwangalie jirani yako. Mwambie wewe huu unapokea simu zote. Unajifanya uko busy upokee simu zangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna simu zingine hauwezi kukwepa, inabidi upokee. Mke wako au mtu unamdai hela zako siku nyingi, umetext, umepiga simu, hakurudishii, hapokei, eti siku hizi, siku moja tu from nowhere anapiga. Mimi nakwambia utapokea hiyo simu, si ndio? Ushakupokea simu unasema, hello, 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 hello. Yaani unapata kigugumizi fulani hivi. Bwana asifiwe. Sasa inabidi niache vichekesho ndio tuweze kujifunza. Bwana asifiwe sana. It's good to see Richard. Richard nikimwona siku zote huwa nafurahi. Rafiki yangu, unajua uzuri, nampenda Richard kwa sababu wakati mwingine huwa ananipa hela. Hebu naomba ninywe chai kidogo. Haleluya. Mimi napenda hela. Ndio tofauti yangu mimi na ninyi. Unaona mlivyokaa hivi, mnajifanya eti hampendi hela. Niliwahi kupewa kichekesho eti Mchaga. Mimi nimesoma Moshi. Kwa hiyo nimejua mengi sana. Eti Mchaga alikuwa anafanywa operation. Wakamchoma sindano ya usingizi. Lakini mfukoni alikuwa eti ana coin. Ikadondoka. Daktari akasema eti, ase daktari, nichukulie sindano yangu, sindano yangu hiyo. Yaani hata sauti anajua ni shilingi ngapi. Bwana asifiwe. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananielezea amepanda nyuma ya pickup. Hii ni ya mwisho jamani, tunaendelea na somo. Amepanda nyuma ya pickup, hela zikawa zinatoka kidogo kidogo. For some reason hapa ananielezea baadaye sasa akaweza kugundua ni hela zilikuwa zinatoka. Akaja kunielezea. Alikuwa rafiki yangu sana. Anasema, I see. Unajua nilikuwa nimepanda ile gari.
Hivi sasa nilikuwa niko nimepanda pale nyuma nimeshika. Sasa nasikia tu kama nguvu zinanitoka. Najiuliza kwa nini nguvu zinanitoka? Nashindwa kujua nguvu zinanitoka, nasikia nguvu zinanitoka. Kuangalia kumbe ile pesa yangu ese iko inatoka. Nikasikia kama vile nguvu zilikuwa zinaniishia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi ni somo gani? Distracted driving. Usisahau ukacheka sana. Nawapenda Wachaga jamani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, are you with me? When you get saved, you have joined this car called salvation. Unapookoka katika ulimwengu wa roho, unakuwa umejiunga, umeingia kwenye gari linaitwa wokovu. Ukiwa kwenye gari la wokovu, kuna vitu huruhusiwi kufanya, vitakudistract, vitakutoa kwenye wokovu. Katika ulimwengu wa roho, moja ya vitu ambavyo vinakuwa destructive, vinakufanya, vinakuondoa kwenye kuutazama wokovu, kutembea kwenye wokovu kama unavyopaswa. Moja yao, watu. Sema watu. Rudia tena, sema watu. Sasa you can be distracted by people. Unaweza ukaondolewa kwenye focus, Kiswahili sio ni nini? Kwenye mtazamo au umakini wa kuendesha gari lako la wokovu. Watu wana uwezo wa kukuinfluence mazuri au mabaya. Tumepoteza marafiki ambao hatukuwafanyaga chochote, lakini walifungua sikio wakakutana na mtu mmoja mwenye domo akawapakia. The next thing mtu kapotea. Unajiuliza nilimfanya nini? Mwingine anakuja kwenye maisha anakutia moyo, unasonga mbele. Sasa ukipata neema ya kuwa na Wakristo ambao ni wise, wanaweza wakakutia moyo unavyoendelea mbele na wokovu. Ukiwakwepa unamkomesha nani? Hello. Na ukiwa unajua seriousness, Kiswahili ni nini? Seriousness. Kanapungua. Sijui na namna kusema. Lakini naamini watu wengi hata wale ambao hatujui Kiingereza tunajua kutumia neno serious. Si ndio jamani? Unamwambia mtu bwana wewe serious bwana. Tunajua maana yake nini. Ukikosa kujua seriousness ya wokovu. See, it's one thing kujua wokovu kichwani na kuelezea, lakini moyo haujakamata. Ukifa, nisikilizeni, ukifa, yani Bwana akitaka kukupatia definition nzuri. Hello? Ukafa, akakuchukua, akakupeleka kwenye moto. Ulishawahi kupitisha nyama moto umechemka, unataka una test unapiga Yaani Bwana angekuwa anatufanyia hivyo kabla, yani kabla ya moto wenyewe, anataka tu akupatie picha. Unasikia moto lakini hauna idea ni moto gani.
Yesu.
Hell, hatuna idea kule kwenye moto wa kuzimu ni namna gani.
Yesu wangu.
Angekuwa anakuchukua tu ukiwa unasumbua, huelewi elewi, kuomba huombi mpaka ubembelezwe, unaenda kanisani ukitaka. Anakuchukua tu kwenye moto, anakuchukua shwa.
We.
Akikurudisha kutoka makaburini, unaweza stand ya kwanza kwa kanisani. Kukosa seriousness ya wokovu itakufanya uache kujihook na the true people of God, Unashikilia hawa wengine ambao wanafanikisha yako ya nje. Naona eh? Naona shida hiyo. Yaani kwa lugha nyingine, priorities zako ziko vingine vingine. Vitu vyako vyovyote vile vilivyo ndio mbele kwanza, Mungu anakuja baadaye. Of course mdomoni nikikuuliza sema mimi Mungu kwanza. Lakini wewe mwenyewe ukitulia bila shahidi, bila mtu wewe, lakini mimi kwa kweli kusema kweli ni sawa, si ndio? Distracted driving. Unaweza ukaondolewa kwenye kushikilia au kwenye kutunza wokovu wako, ukaondolewa na watu wengine, marafiki wengine, familia. Familia wanaweza kuchomoa. Wakati mwingine shetani akitaka kucheza vizuri, sio lazima wakutoe uache Ukristo. Akikutoa mahali ambapo Bwana amekuweka, shetani anasema, good, I got him out. Mshtaki wetu Ibilisi kama simba ungurumaye, watu wa Mungu, anatafuta tafuta mtu ammeze, anatafuta namna kukutoa mahali Bwana amekuweka, anatafuta namna kuwanyofoa watu wa Mungu Bwana ameweka kwenye maisha yako, anatafuta namna kukuwekea the wrong people who will mislead you. Lazima tuwe waangalifu na watu. Tuko pamoja? Na kwa sababu muda hauruhusu, siwezi kuingia sana ndani kuzungumzia watu. Cha pili ni successes. Hebu turudi kwenye watu. Turudi kwenye watu. Tusome mstari mmoja pale. Tusome Romans chapter 3, Romans chapter 16, I believe. Sijaangalia. Yep. Romans 16 verse 17 to 20. Hebu tusome kuhusu watu. Sikiliza kwa makini. Utaenda nyumbani umejifunza mambo ya muhimu leo. Anasema hivi. Sikiliza, anasema ndugu zangu. Paulo anazungumza. Anasema nawasihi, nawaomba, nawasihi waangalieni. Akina nani?
Wale wafanyao fitina.
Nimesema akina nani? Nisaidie kusoma hapo. Si mnajua kusoma jamani? Haya tusome Kiswahili 1 3. Ndugu zangu,
Nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina
Aha. Na mambo ya kinyume na
mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao.
mkafanya nini? Ishia hapo hapo. Huwa inategemea kichwani na moyoni. What is your first priority? Inategemea sana moyoni mwako ni kitu gani ni cha muhimu. Kama Mungu ni muhimu, ukimgundua mtu ana mambo ya kukwaza na fitina, na wewe unataka kwenda mbinguni, unachofanya ni nini?
Avoid them.
Tafsiri nyingine inasema avoid them. Tuko pamoja? Unamtaka Mungu, lakini kila ukishinda na nampa tu jina, ukishinda na Bwana Nyange, anakusababisha unafanya vitu ambavyo hupendi kufanya. Kila ukishinda na Bwana Kisamvu, mnateta tangu mmekutana mpaka mnamaliza. Ukimaliza kuteta huna amani. Halafu ukimchunguza Kisamvu ana domo.
Waende kanisani.
Anadoma, anaongeaga kweli. Na ana habari za watu wengi. Kwanza mimi nikikuta una habari za watu wengi najua kuogopa. Yaani wewe unajua habari za George, unajua habari za Pastor Donis, unajua habari za Richard na zingine kidogo za Ima. Alafu na za Dennis kidogo. Unajua za Bora, Bora mkimya, lakini mpaka za Bora unazijua. Kwa hiyo ukimgundua mtu ni ha? Mimi wakati mwingine huwa naogopa. Na niishie hapa. Hata sisi ambao tumeokoka sana tunaweza kuwa tunatiana moyo, lakini tukatungua, tukateta.
Ndio.
Alafu tunamalizia ni katika hali tu ya tunamaliziaje? Sio kwa ubaya. Nasema tunaongea sio kwa ubaya. Mnafunza vizuri sana. Sio kwa ubaya, lakini ndio mmegonga kweli. Nikiongea sema Bwana asifiwe. Tunajifunza. Biblia inasema hivi, tafuteni kuwa na amani na watu wote, lakini na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Mungu wangu nisaidie.
Utakatifu. Utakatifu. Ukiona unashindwa kuwa na amani na watu, maandiko mahali pengine nasema hivi, tafuta amani na watu wote inapowezekana. When it's possible. Kuna wengine unatafuta amani naye, lakini yeye hana interest ya kutafuta amani na wewe. Unamwomba msamaha, yuko vile vile. Kwa hiyo ukishamwomba msamaha ukamaliza, ukakuta yuko vile vile, unatakiwa ufanye nini?
Muavoid ndio Yesu.
Ha?
Cut off.
Wanasema cut off na muavoid. Dimo anasema avoid ndio cut off. Hallelujah. Is health for yourself. Utabakia kwa Mkristo yule yule. Yaani wewe hatua zako, hata mtoto mdogo ambaye anakuwa miezi 4, 6, 12 mwaka, anapata development ambazo ni sawa sawa as scheduled kuliko wewe. Miaka 2 kwenye wokovu uko vile vile. Miaka 6 kwenye uko vile vile. Umeongezeka kidogo sasa, unajua. So, hallelujah.
Amen.
Yani jamani, habari ya wokovu ni ya mtu na Mungu. Unaweza ukajifariji au ukapata kanisa la kukufariji ukajisikia vizuri. Lakini Biblia inasema hivi, ile siku ya mwisho kutakuwa na kulia. Unajua maana ya kusaga meno? Kwa hiyo mtafsiri nilipokuwa nasoma anasema hivi, sababu wanasema itakuwa kulia na kusaga meno ni kwa sababu kwanza utashangaa na kushituka kuto kuwaona uliotegemea kuwaona. Halafu utashangaa kuwaona ambao hukutegemea kuwaona. Itakuwa shughuli nzito. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie usisinzie. Hairuhusiwi kusinzia kanisani. Halafu mwambie sio vizuri kusinzia hujazima taa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukishindwa kupata maana hizo, utacheza cheza tu. Kila ukipata opportunity ya kukoroga na koroga tu, kwa sababu ni lifestyle and you think you're smart. Bwana nisaidie, maana najua haitawezekana ile siku ya mwisho. Haitawezekana kukaa unawashangaa uliokuwa unawaambia halafu wanakuwa na wewe bwege.
Kana Bwana angeturuhusu hiyo siku, wakati kila mtu anakimbia kimbia, kiatu kivuki. Niwachekeshe kidogo. Maana ile siku ya mwisho itakuwa vurugu. Utavaa kiatu cha kushoto kulia na usijue. Na mtu akijaribu kurekebisha kwa sababu hali sio nzuri, anakuambia kaka, kiatu umegeuza, umetolea huko wewe. Wewe huone mambo ya mahali iliyopo, huone hali iliyopo.
Ni mbaya.
Hali mbaya. Kiatu, kiatu, kiatu.
Sasa unaweza kumsahau mkeo.
Ningekuwa na video ningemuonesha jamaa mmoja ni mpenzi wa Yanga. Yanga alikuwa anaonewa, amepewa, akapewa, akawa anaujiwa. Sasa wewe huoni refari sitaki, sitaki, sitaki. Mliona? Haleluya. Kuna wengine hawajaiona ndio maana huwezi kucheka sana.
Hawapati picha.
Inabidi nianze kuchekesha nifundishe.
Wameshakiona.
Bwana asifiwe. Yaani naomba Mungu watu waelewe seriousness ya wokovu. Halafu ukiwa unasali kanisa ambalo kweli unamfeel Mungu kuliko mahali pengine. Don't let people distract you. Unaweza ukahama kanisa kwa sababu tu mtu amekufanyisha vingine vingine, ukaondoka kanisani, kumbe unatoka mahali ambapo Bwana amekuweka. Itakula kwako. Ukienda kusali ambapo Bwana hajakuweka, hey, utapata maneno ya faraja, lakini amani ya Bwana hautapata. Haleluya. Successes. Mafanikio huwa pia yanaweza yakatufanya tukawa distracted. Mnanisikia?
Yes.
Mafanikio yanaweza kutufanya tukaondoa mtazamo wetu au tukatoa macho yetu, uangalifu wetu kwenye huu wokovu. Wangapi tunaamini mafanikio yanawafanyaga watu wanabadilika? Si unaamini hivyo? Sasa Solomoni akasema, your Proverbs chapter 30, I believe, verse 7 to 9, I believe. Hebu tuone kama ni yenyewe. Yeah. Sikia Sulemani anasema haya maneno. Nafikiri ni Sulemani kama sio David. Anasema hivi: mambo haya mawili. Hebu sikia, huyu mtu alikuwa na wisdom. Sikia anavyosema. Mambo haya mawili nimekuomba usininyime matatu kabla sijafa. Anasema kwanza, uniondolee ubatili na uongo. Yeye aliamua kuwa wazi, akasema niondolee uongo, maanake mimi ni mwongo. Amen. Wengine humu ndani, sisi wengi wetu, au niseme sisi sote humu ndani, sisi sio waongo, si ndio? Wenema wote humu ndani sisi sio waongo.
Mungu atusaidie. Tusaidie.
Tukisema wakina waongo ni nani hapa, waongo wasimame pale, wanaosema kweli wasimame huku, wote tutakuja huku. Kule hapatakuwa na mtu.
Mungu tuhurumie.
Haleluya.
Ni kuhurumiwa tu na Mungu.
Basi mimi nisichokoze, sitaki magomvi, nisiende ndani. Lakini sisi wa Pentekoste tuna uongo wa Kipentekoste,
Kweli.
na Edgar anajua.
Wanaita uongo mtakatifu.
Ha? Eh? Uongo wa hekima. Tusiende ndani sana huko. Kwa hiyo anasema niondolee kwanza ubatili na uongo. Kusema ukweli, kuna hali ya kibinadamu ukibanwa, na unajua jino linaweza likatoka, jicho likavimba kwa ngumi, ukibanwa. Wakati mwingine watu tunasema uongo.
Kuna ndugu zangu na nisiwataje majina, walikuwa wanatoka Athens shuleni wakakamatwa na polisi. Akili zinafanyaga kazi very fast. Akafika polisi pale, wote wamesahau Kiingereza. Naambia English no, no, no. Wametoka wapi?
Shule.
Shule. Tena college. Unaingiaje college hujui Kiingereza? Lakini ile hali tu ya kubanwa. Humu ndani hamna. Nyie ninachowapendea wote ni wasema kweli. Usinyoshe mkono, sawa? Usinyoshe mkono. Ni wangapi mume au mke akibana sana inabidi tu
Upige kona, upige kona.
huu mkono nauandaa. Haleluya. Na kuna vitu vingine ukiwa unajua hofu ndio inatusumbua. Unaweza kutoka kwenye kushandandam kikatokea kitu ping, ukasema mimi. Haleluya. Mama ananiambia inatosha. Let's move on. Haleluya. Yaani ile siku ya mwisho tutashangaana. Shangaana. Jana wakati mwingine akili yangu sio inafanyaje kazi. Nilikuwa nasema tu kwamba hivi inawezekana ukiingia motoni baada ya kuwa busy kuhangaika na mateso, uwe busy kupiga ngumi watu waliokuwa wanakuambia wewe sikunahubiria wewe, kwani uko hapa wewe? Mungu atusaidie sana. Anaomba, anasema cha pili, usinipe umasikini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu. Endelea. Nisije nikashiba nikaku, jamani nisaidie, nikaku.
Nikakukana kana kana.
Tunamkana Yesu kwa design mbalimbali, si ndio? Tunamkana Yesu kwa namna tofauti tofauti. Tangu lini Mungu alikwambia nikikubariki nisikuone tena kanisani? Tangu lini Mungu alisema nikikubariki sasa ndio uanze kuongeza? Nitaka kusema madem, lakini nafikiri ni sio zuri kutumia, eh? Sio zuri. Mama anasema sio zuri, lakini ndio neno lenyewe, si ndio? Mtu alipokuwa hana hela, kama sisi ambao tumetoka Afrika, umekuja hapa una adabu, yani huna shida. Ulipopata kazi hela zikaanza kuongezeka. Mke uliye naye sio mzuri tena, kwa sababu kule kazini umekutana na shakwikwi, si ndio? Unaanza kuwa tumekaa hapa, kumbe kuna watu hapa tunawaheshimu kabisa vizuri sana na wanatu. Jana nilipata simu kutoka kwa mtu mmoja, akaniambia mimi naitwa fulani, mafundisho yako yananibariki sana sana. Mimi nina tatizo, nina mchumba wangu, tumeshakuwa kwenye mapenzi akasema miaka kadhaa, na ni mwimbaji mkubwa, unamfahamu, utakuwa unamfahamu tu, yani utakuwa unamfahamu. Simu hiyo ukaanza kwenda mbio. Ananiambia namfahamu, atakuwa ni nani huyo? Sasa ukishaambiwa hivyo, sio unajua majina naanza kupita, ndio binadamu tu. Atakuwa ni Ima. Nakutania Ima. Hapana, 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 nimemtania Ima, nimemzoea, kwa hiyo huwa namtania. Na sio Ima kwa sababu alisema huwa anakuja kuimba sehemu mbalimbali. Baadaye akanitajia jina lakini simjui ni nani. Akasema nitakutumia na video. Akasema mimi ndio namsaidia, amepanda katika mafanikio hayo. Bwana asifiwe. Sasa nikamsikiliza, Jamani, hawa wanaoingia ni wageni tulikuwa tunawasubiri, ni familia ya Nonda. Hebu tumpigie Mungu makofi. Hebu tuwaweke kiti kimoja, wakae sehemu moja tuwaone vizuri. Kwa tu ile hali ya upendo na kuwatia moyo. Wanasema first impression matters. Nataka wote isipokuwa Nonda na familia yake ndio wakae, lakini wote tusimame. Tutasema neno moja, sentensi moja, tutasema tunawakaribisha na tunawapenda. Tuseme piga makofi Mungu jamani. Mnaweza kukaa, mnaweza kukaa. Mama Nonda, karibu sana. Nonda ameingia pale na tabasamu. Siku zote ulikuwa haupo, alikuwa tabasamu sana. Umeingia Nonda anatabasamu kabisa. Tunafurahi sana kukuona umekuja pamoja na familia yako. Mungu akubariki sana. Tuko katikati ya mafundisho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mafanikio huwa yanaweza kumtoa mtu kwenye kumfuata Mungu, kwenye kumheshimu Mungu, kwenye kumpenda Mungu, kwenye kujitoa kwa mambo ya Mungu. Si ni kweli Richard? Wote tunaamini hivyo, si ndio? Kwa hiyo Suleiman. Kule wanasemaga Selemani. Lakini wewe tumwite Selemani tu. Selemani bwana akasema, mimi bwana sitaki makubwa wa magomvi. Mola, mimi usinipe mengi, nipe tu cha kutosha kuweza kula, nisisumbue, lakini pia usinipe umasikini nikaje nikaiba. Hekima hiyo. Lakini kuna kahali kaajabu sana. Huwa kuna hali ndani ya mwanadamu ya kutokutosheka. Huwa hakunaga mstari kwamba hapa panatosha. Zikifikia dola 100,000 wanasema kama zingekuwa 150,000. Zikifika 150,000 unasema zingefika 200,000, si ndio Jackie? Zikifika 200,000 unasema yani ni vigumu kufika zikatosha. Kwa hiyo tukijua kwamba mafanikio yanaweza kukutoa kwenye mstari, tunakuwa na hekima tunavyoyakimbiza. Bwana tusaidie. Haleluya. Ninafanya hii haraka ili tuweze kumaliza. Tuna dakika kama 2-3 hivi tumalize. Cha tatu ni disappointments. Maana ya disappointments, unhappiness from the failure of something hoped for or expected to happen. Unaweza, disappointment kwa Kiswahili ni kama kuvunjwa moyo, si ndio? Au kuvunjika moyo. Unaweza ukavunjwa moyo kanisani, mahali, ukaondoka. Na wengine huwa wanavunjwa moyo na uokovu na jamani, hivi ni uongo? Ni uongo? Si umeshawasikia watu walivunjwa moyo akamwona uokovu? Hata kwenye ndoa unaweza ukaingia kwenye ndoa, una furaha, unampenda mwenzako, unampenda mwenzako sana, yani unamwambia siri zako zote, yeye hakwambii. Umejiachilia unavuhe. Baadaye kuna vitu kuja kuvigundua, unavunjika moyo. Hata ule mchecheto na ile hali ya mapenzi inafanyaje? Kule wanasema inapotea, huku wanasema inapungua. Kuna kupungua na kupotea. Huku wanasema inakata, huku wanasema inapungua. Tutumie yote mawili. Ukiwa una mume au mke, Ukagundua vitu ambavyo alikuwa hakuambii. Kama hujajaa Mungu vizuri, kujua namna ya kutokuruhusu kuvunjwa moyo kukakugeuza, utafanya maamuzi ya ajabu. Ni rahisi kumwacha Mungu, ni rahisi kuacha kwenda kanisani, ni rahisi kuacha kuomba kwa sababu ya disappointments. Unaweza mpaka ukashindwa kuomba na mtu aliyekuvunja moyo. Uongo uongo? Ulikuwa unasikia vizuri ukikutana na Richard, mnaomba vizuri sana, mnaomba, ukamkopa hela zako. Richard huwa analipa madeni, namtumia tumia tu lakini ukamkopa hela zako. Akakwambia nakupa wiki ijayo Jumatatu saa 9. Imeshapita miezi mingapi? Na simu hafanyeje? Alafu anakuambia bana nimekuja sisi tukutane kuomba. Haiwezekaniki. Si ndio? Yaani kuna ukuaji wa kiroho wa juu sana ambao unaweza kukufanya disappointments fulani fulani zisikutoe kwenye mtazamo.
Kweli kabisa.
Kuna vitu vingine kanaweza kuwa kakitu kadogo, lakini kwa mwenzako ni kakubwa.
Na vitu vingine ni ubinadamu.
Vingine ni ubinadamu. Mama ananisaidia. Usipokuwa kiroho utakuwa unapigwa kulia na kushoto, huwezi kukaa kwenye wokovu vizuri. Lots of disappointments. Na shetani anajua kwamba ni vitu gani afanya akuvunje moyo. Maana yake ni kazi za shetani. Biblia inasema hivi, God anasema be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu hicho ndicho atavuna. Lakini tusichoke katika kutenda, maana tusipozimia
Tutavuna kwa wakati wake.
tutavuna kwa wakati wake. Tusichoke, usichoke kuyafuata yaliyo ya kweli. Usichoke kuyafuata yanayokupa uhakika wa Mungu. Maana yake usipokata tamaa kwa wakati wa Bwana utavuna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu alisaidie kanisa. Mungu atusaidie sana tuweze kuongezeka kiroho. Tuache kuwa Wakristo wa majina. Tuko wengi kweli. Mkristo jina tu. Ukipata nafasi ya kupiga unapiga. Kuna waume wanapiga wake. Lakini pia kuna wanawake Mungu amewabariki wanapiga waume pia. Ha? Joe anasema sitokubali. Joe, sio swala la kukubali. Yaani kuna ngumi nyingine inakuwa wanasema takatifu, inakuwa ngumi imekuja vizuri sana. Unaenda chini wanakumwagia maji. Unarudi unajiuliza hapa niko wapi? Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Tufocus kukua kiroho. Unavyokuwa kiroho, kuna vitu vingine vya kuvunja moyo vya mwaka jana, mwaka huu havikusumbui. Lakini kama hukui kiroho, kuna vitu vitoka vinakusumbua. Alafu vitu vinatofautiana, watu wanatofautiana alikokulia. Hebu niishie hapo hapo. Distracted driving from disappointments. Inayofuatia, unanswered prayers. Unaweza ukajikuta unalegeza kumtafuta Mungu kwa sababu kuna maombi yako hayajajibiwa. Umeomba Mungu akupe mume au mke au kazi au pesa, chochote kile, halafu Bwana anachelewa. Akili yako inakwambia muda unaenda. Kama ni mume itabidi ukamtafute mwenyewe, si ndio tunafanyaga vile?
Kama ni mke inabidi ukamtafute mwenyewe kwa sababu Mungu amechelewa. Si ndio? Na mara nyingi wanadamu hatuoni ndani ya moyo. Unakuja unaoa, unaolewa na mtu ambaye nje ni Paulo, lakini ndani ni Alhaji. Mnanisikia jamani? Ndani ni Yohana Mtakatifu. Amini, nje anaongea pole pole. Oh, ndugu yangu, oh, kweli, pole jamani, umepata shida hiyo tena. Kuna shida ya nini? Pesa. Yani nje mtu mzuri kweli, lakini huyo huyo unayeongea naye kabla hamjaoana sio yule ambaye. Ngoja tuache hayo, maanake naona watu wana nani? Unanswered prayers, maombi yasiyojibiwa. Shetani akinong'ona vya kutosha, akanong'ona vya kutosha, akanong'ona. Na shetani jamani ni mzuri kunong'ona, yaani hachoki. Angekuwa anaonekana shetani angekuwa na makovu mengi sana, maana angekuwa anapigwa asubuhi mpaka asubuhi. Anaweza akakunong'oneza kitu mpaka ukafika mahali fulani ukaanza kama unaamini amini hivi.
Ndio.
Hivi unajua kuna watu kwa sababu kunong'onezwa na shetani mpaka wameacha imani.
Oh yeah. Oh yes.
Kuna watu shetani anakunong'oneza mpaka na wokovu unaacha, kuomba unaacha. Maombi yasipojibiwa na hujakuwa kiroho.
Yesu tusaidie.
Nasisitiza haya yote pia yanasababishwa na kutokukua kiroho. Watu wa Mungu, lazima tuongezeke, lazima tukue kiroho. Pastor Donis wa mwaka jana awe tofauti na mwaka huu. Dada Shakwikwi wa mwaka jana awe tofauti na mwaka huu. Kaka Hanzuruni wa mwaka jana awe tofauti na mwaka huu. Lazima tukue kiroho, tuwe Wakristo wa kweli wa matendo. Amen. La mwisho kwa leo, la mwisho kwa leo. Na haya yote ilikuwa ni chini ya kuwa distracted, vitu vinakutokea vinakuondoa kwenye kusonga mbele. Lakini cha pili, drunk driving. Ajali pia zinasababishwa na ulevi. Si mnajua hivyo eh? Ulevi. Wanasema drunk driving is one of the most dangerous causes of accidents in the US and is the most deadly. Kuna watu wamefiwa na wazazi kwa sababu ya ajali. Kuna watu wamefiwa na watu wa muhimu, wake zao, waume, kwa sababu ya ulevi. Lakini nilipokuwa naangalia na tafakari katika ulimwengu wa roho, unaweza ukaliangalia kwa mtazamo tofauti. Unaweza ukaleweshwa. Kuna Kiswahili chake. Unaweza ukaleweshwa na nafasi fulani kwenye maisha. Si mnanielewa?
Tunakuelewa
Yaani kuna maisha fulani mtu akipanda analeweshwa na hapo.
sawa kabisa.
Mnanisikia? Kuna position mtu akipata, sio ruta. Kuna position mtu akipata pana mlevya. Haya ni kujiangalia. Bwana ameniweka, kuna position nimeipata katika maisha ambayo inanilewesha. Ya pili, love and praises. Jamani, wakati mwingine kupendwa sana na kusifiwa sana kunaweza Ni kweli?
Ni kweli kabisa. Kweli. Mungu atusaidie.
Unaweza ukapendwa sana na chochote kile au na lolote lile, ukasifiwa sana, sifa zika maintain hali yako ambayo moyo wa toba ukapotea. Hivi mnanisikia?
Tunakusikia sana.
Moyo wa toba ni moyo ambao huwa hauogopi aibu, lakini sifa zikikufisha juu sana, hutaki aibu. Unalinda nini? Unalinda jina. Kwa hiyo moyo wa toba unakufa. Bwana atusaidie kanisa la Mungu jamani.
Ni kweli kabisa.
Hata tupendwe namna gani na mtu yeyote, hata tusifiwe namna gani na mtu yeyote, moyo wa toba usife. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Moyo wa toba usife. Haleluya somebody. Unaweza ukaleweshwa na jealous na hatred. Jealous ni wivu, eh? Jamani, si unajua kuna watu wana wivu mpaka sasa, kwa sababu muda hautoshi hatuwezi kwenda ndani sana. Lakini kuna mtu ana wivu na mafanikio yako. Bahati mbaya kuna wengine huwa wanakuwa na wivu afu ni mke na mme. Sasa kuna wivu ule mzuri, unaelewa eh? Kuna ule wivu ambao ni wa kuulinda mme. Lakini sio ule wivu mke ana hela kuliko mme. Kuna mwingine anapata shida, au mume ana hela kuliko mke, au mke anasifiwa sana. Kwa mfano mimi huwa napataka kawivu mke wangu akiwa anasifiwa sana afu mimi sisifiwi. Hatari, eh? Lakini nazungumzia kuna wivu fulani ambao ukifikaga kubaya utakuondoa kufocus na kumtegemea Mungu.
Kweli kabisa.
Kuna vitu vingine usihangaike kuonea wivu mtu.
Omba.
Mafanikio yako yanatoka kwa nani?
Bwana.
Chuki. Chuki ziko kwenye aina tofauti tofauti. Kuna mwingine anaweza kuwa anakuchukia kwa sababu wewe ni mtu wa Mbeya. Mtu mwingine anaweza akakuchukia kwa sababu wewe unatoka Kigoma. Eh? Wewe kwa sababu ni Mbembe au ni Muha, basi yani tayari anakuona wewe ni. Mtu mwingine anaweza kukuchukia kwa sababu wewe ni mzuri. Jamani, uongo uongo. Unaweza ukachukia kwa sababu wewe ni mzuri. Sasa nisitoke, sitaki kuchekesha, lakini jamani, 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 wewe lazima ujiangalie, ukae mbali na vitu ambavyo vinakuondoa kwenye mstari. Mungu atusaidie sana. Kiburi. Unaweza ukaleweshwa na kiburi. Drunk driving. Yaani kuna mtu kiburi kinakuwa kinapanda, kinafika mahali fulani. Dennis, unanipata eh? Yaani kiburi kinafika mahali kinakuwa kiko juu sana. Na sijui kwa nini mke anacheka. Najua kuna wakati mwingine kuna point unaweza ukaisema mtu akaanza kupata mafundisho kabla hujasema, unatamani umpe mic. Atashuka huyo mpaka utashangaa. Naamini kuna wakati huwa nahubiri, nafika kwenye point fulani mtu anatamani kusema, "Pastor, hebu naomba tu hako nikaongelee mimi mwenyewe." Tena sasa kama kuna watu hapo wanakusumbua. Unasema, "Pastor, naomba tu hako hapa." Unasimama, haujali nini wala nani, unataka kufikisha ujumbe kwa huyo mtu.
Amen.
Bwana asifiwe, eh? Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaleweshwa na hela, si ndio? Tusiende huko kwa sababu muda unazidi kwenda. Let's move to the third point. Speeding. Kwenda kwa haraka. Anasema hivi, anasema although it can be tempting to push the speed limit when you are running late, speeding Is the second most common cause of accident. Kwamba kukimbia sana na gari, tuko pamoja? Nisikize namaliza. Kukimbia sana na gari, wakati mwingine unajikuta unalazimika kwa sababu labda unachelewa mahali, lakini wanasema kwamba kukimbiza gari ni sababu nyingine ya pili kubwa inayosababisha ajali barabarani. Are we together? Namaliza point ya mwisho hiyo. Jamani, kuna vitu vingine katika ulimwengu wa roho hauhitaji haraka. Tuko pamoja? Kuna watu tunajikutaga tunaikimbiza hela. Halo? Tunaikimbiza hela, tunachukua shift zote mpaka kanisani kwenda haiwezekani tena. Ni kweli uongo? Mungu atusaidie, tusikimbize mafanikio, tumkimbize mtoa mafanikio. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akakimbia kutaka kufanikiwa mambo ya roho, spiritual successes. Kuna watu huwa anawekwa kuwa mchungaji baada ya miaka 2 ya kuokoka. Naona alipopanda kiroho ghafla. Nisikilizie sasa maajali atakayotokea hapo. Hajakomaa huyo. Tuko pamoja? Kuna vitu vingine katika ulimwengu wa roho usivikimbilie. Vinahitaji ukue, ukomae, uumizwe vya kutosha, usemwe vya kutosha, usingiziwe vya kutosha, ufikie mahali unakuwa tough kweli. Ukipanda kiroho hutikiswi. Muda tuna save. D, let's go D. Na hiyo D naisubiri tangu juzi. Is that all? Let's go back. There's one missing. Was it B? Yeah, I missed B. Speeding to relationships and marriage. Hallelujah, niangalie. Kwanza muangalie jirani mwambie. Wale walioolewa sema hallelujah. Wale waliooa sema amen. Lakini amen inabidi toke kama kweli uko umo ulimo kuna amani. Kama uko ndani ya ndoa na kuna amani unasema amen kabisa vizuri. Lakini kama hali sio nzuri, baada ya kusema amina unasema hamna. Naona tofauti hiyo eh? Umeona? Kuna tofauti kati ya amina na hamna. Haleluya. Kuoa, kuolewa, mahusiano, usikimbie. Unaweza ukakimbia ukagonga north, ukagonga east, ukagonga south, ukija kutulia una tutoto tungapi? Na ndoa yenyewe bado hujaingia. Mnanisikia? Hapa Marekani tofauti na nyumbani kuna kitu kinaitwa child. Ukiwa na tutoto 4, hizo hela watakuwa wanang'oa. Wengi wao hata kazi huwa hataki. Kwa sababu atumikia. Oh. Haleluya. Kuna vitu sio vya kukimbilia. Ukiwa huna uhakika kwamba huyo msichana utamuoa, ukiwa huna kwamba huyo mvulana atakuoa, punguza. Ongeza sauti, msiwasikii. Sema punguza. Mungu atusaidie. Na hii nilikuwa nataka nikae hapa, kama tungetoka saa 9 mngeniruhusu ningekaa hapa, lakini kwa sababu muda hauruhusu, niseme tu kwamba kuna mahusiano mengine wala sio mapenzi, ni ya kibiashara. Umeona hela. Unajua kuna watu wengine anatembea anawaza hela, anawaza mafanikio. Siku moja, miaka iliyopita, nilikuwa mimi na Pastor Nunu na rafiki yetu mmoja, nisimtaje jina kwa sababu wote mnamjua. Tukawa tumesimama tu mahali gari zimegongana, ilikuwa ni kwenye nikumbushe, kwenye Party ya Tanzania, lakini siku hiyo ilikuwa ni jioni ya soka. Tumekaa tunaongea naye, ghafla akatoka akakimbia. Anaenda wapi? Kumbe kuna magari yamegongana. Yeye ameshaona hapa anaweza kutengeneza hela. Wakaenda kumtisha aliyegonga, akatoa hela. Alafu mambo tukaishia hapo. Kuna watu wanatembea na waza. Hasa si niseme ni gift. Kuna watu sisi wengine kama Pastor Nnunu ni mmoja wapo anapenda kumtumikia. Anatembea na waza Mungu. Kwa mahali ambapo unaona hela, yeye anachelewa. Umeelewa? Kuna maamuzi kadhaa ambayo kidogo alichomoi Pastor Nnunu kwa sababu alikuwa hafili Mungu humo ndani. Kuna kazi moja tutaka kuichukua ina hela nzuri, lakini mazingira yamekaa kienyeji hivi. Akasema kwanza najisikia vingine vingine hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nampenda sana kwa msichana. Haleluya. Lakini kuna watu wako wazuri kuinusa hela mahali ambapo mimi na wewe hatuoni. Muda umeisha. Kwa hiyo tusiendelee sana. Mungu atusaidie. Usiwe na haraka kwenye vitu ambavyo ni Bwana ndio anatoa. Kwa sababu wanasema haraka haraka
Haina baraka.
Mafanikio unayoyataka kwa nguvu za haraka haraka utagonga pasipo. Hata nchi ya Marekani sisi tumekuja nchi hii, hata mafanikio ya kawaida tu ya pesa, usizidi ukaenda too far. Fanikiwa kunaenda na Mungu. Fanikiwa kunaenda na Mungu. Mahali pengine Mungu anakuepusha. Kuna mahali pengine utakutana na watu ambao watakuunganisha na mipango mikubwa yenye hela nyingi, lakini watakuua. Usipokufa kimwili, utakufa kiroho. Lazima ujue kuikataa pesa ambayo Mungu hayumo. Lazima ujue kuwakataa watu ambao Mungu hayumo. Lazima ujue kuzikataa kazi ambazo Mungu hayumo. Lazima ujue kukataa mahali ambapo Mungu hayumo. Kwa ajili ya Mungu, acha uchukiwe, acha utetwe, acha usemwe vibaya, lakini kwa ajili ya Mungu simama, kwa ajili ya Mungu tembea, kwa ajili ya Mungu fanya maamuzi, kwa ajili ya Mungu simama kwa ajili ya Mungu. Mungu anakutetea yeye, anajua atakavyokufanikisha. Bwana anaweza kutumia hata miti kukufanikisha. Bwana anaweza kutumia watu usiowajua kukufanikisha. Kama ameweka watu wa kufanikisha wakakataa, Bwana huwa hashindwi. Akikataa huyu anamnyofoa, anaweka mwingine, maana ni Mungu anayecontrol mafanikio yako. Simama, tembea na Bwana, simama, mfuate Mungu. Acha watu wakuache, acha watu wakutete, acha watu wakuseme, lakini wewe na Mungu mbele kwa mbele. Haleluya, haleluya, haleluya jamani.
Hallelujah. Hallelujah.
Usichoke kutenda mema kwa wakati wa Bwana. Usipozimia roho, Bwana atakushangaza na baraka zake. Endelea kutenda mema, hata kama mtu anakuteta mtendee mema, hata kama mtu anakuchukia mtendee mema, hata kama mtu hakupendi mtendee mema. Atakuja kushiriki wakati Bwana anakupandisha, wakati Bwana anakupandisha, wakati Bwana anakupandisha, anakugawia pesa, anakupatia watoto, anakupatia mume. Umesubiri miaka 20, 30, miaka 40, unasubiri mume miaka 50. Ukifika mwaka wa 50, hata kama umekuwa mtu mzee, Bwana anakupa mume sawa sawa, anakubariki. Haleluya, haleluya jamani. Everybody stand, everybody stand. Funika macho yako. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, naomba unisamehe mahali ambapo Sikukutazama wewe, nikatazama watu, nikatoka kwenye msimamo wangu na wewe. Naomba unisamehe mahali ambapo nimeruhusu mafanikio yakanitoa kwenye mtazamo wangu na wewe. Naomba unisamehe, nimeruhusu kuvunjwa moyo kukanitoa kukufuata wewe. Leo, sema leo, sema leo, ninaomba moyo mpya, naomba nguvu mpya, niwezeshe Bwana. Wewe ni tumaini langu, wewe ni mafanikio yangu, wewe ni mwamba wangu, wewe ni future yangu. Nitakutegemea wewe, nitakufuata wewe. Kwa jina la Yesu nisaidie. Sema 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 nimechoka, nimechoka, nakutaka wewe tu. Sema nakutaka wewe tu. Sema kwa jina la Yesu nisaidie. Kwa jina la Yesu nisaidie. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Mtakatifu, tumeinua mikono yetu juu. Usipotusaidia tutapata ajali nyingi za kiroho. Usipotusaidia hata ndoa zetu zitapata shida. Usipotusaidia hata kazi zetu tutapoteza. Usipotusaidia tutafanya maamuzi yasiyo sahihi. Leo wasaidie watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu. Kila mtu ambaye anasababisha tunashindwa kufocus, kila kitu ambacho kinasababisha tunashindwa kukuangalia wewe, kila kitu tunakizimisha leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na moto tunazimisha Bwana. Utusaidie Jehova. Asante kwa kuwa ni mwema. In Jesus name, kila mtu aseme amen. Pigia Mungu makofi na vigelegele. Pigia Mungu makofi kwa nguvu. Pigia Mungu makofi, sema haleluya. Sema haleluya. Sema asante Yesu. Sema siwasikii, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Tutakwenda kwenye chakula, lakini tunapokuwa tunatoka tutaiomba familia ya Nonda isimame pale mlangoni kwa mstari kuelekea kule. Mzee wa kanisa mbele tusaidia kuwapanga mstari kuelekea kule. Tutapita tunawasalimia na kuwakaribisha. Kabla hatujatoka tunataka tuombe kwa ajili ya familia ya Nonda. Nonda anaomba familia yake iombewe. Kwa hiyo ukiwa umesimama, na nataka niwakaribishe familia ya Nonda waje hapa mbele. Nina juu sana. Asante Bwana Yesu. Nitawaita wazee wa kanisa waje. Wazee wa kanisa waje. Pastor Nono utakuja kujoin. Nitaomba tunyoshe mikono yetu mbele, tuiombee hii familia. Wamekuja Columbus, leo ni siku yao ya kwanza Columbus. Bwana awalinde tangu dakika hii, awaepushe na watu wabaya, awaepushe na mambo mabaya, awaepushe na matatizo kwa jina la Yesu. Nitamwomba mzee wa kanisa Abeli aweze kuomba wakati tumefunika macho yetu, tumeweka mikono yetu kuelekea kwao. Nitamwomba Joe aweke worship, Joe aweke worship. Joe, simame hapa mbele. Kila mkono nyosha mbele.
Asante Jehova. Bwana
Jina la Yesu.
tunayekupenda,
Kwa jina la Yesu.
Bwana unayejua kulala kwetu na kuamka kwetu, Bwana ambaye ulituchagua hata kabla ya misingi ya dunia haijawekwa, Bwana.
Ambaye ulitoa mwanao pekee Yesu Kristo kwa ajili yetu. Tazama, ni wakati mwingine Baba tunapokuja mbele zako kwa unyenyekevu Baba. Asante kwa neno ambalo tumepokea siku ya Jehova. Ni neno la kututia moyo na kutujenga ndio tuweze kusimama katika imani hii Bwana. Tusiweze kutikisika Baba. Tukutazame Yesu yako pale msalabani kwa ajili yetu. Nakabidhi familia hii Jehova mikononi mwako Baba. Unawajua Jehova hata kabla ulimwengu haujaumbwa kwamba watakuwa siku ya leo mahali hapa Baba. Ulikuwa umesha asaini siku ya Jehova. Baba, naomba katika jina la Yesu. There is nothing Baba ambayo is impossible for you Father God. No weapon formed against them shall prosper, and every tongue lies against we condemn in the name of Jesus. Hakuna yeyote atakayeweza kuwanyakua katika mikono yako Jehova, maana umewazingira kwa mbawa zako Yesu, umewazingira na makerubi Jehova. Kila wanapoingia na kutoka nyumbani mwao Baba, ukapata kuwa taa ya miguu yao. Magonjwa tunayaharibu katika jina la Yesu. Kila roho chafu tunaziharibu katika jina la Yesu. Kila mapepo ambayo yanaweza kutuma tunayaharibu katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ukapata kuzingira familia hii Bwana majeshi, ukapata kuzingira baba na mama na watoto, wakaongozwa na wewe Jehova, wakapata kuona ukuu wako Jehova. Uwalinde Jehova, na mwovu shetani asiweze kuwachukua, maana Baba una kusudi nao, una kusudi Jehova. Asante kwa sababu umetenda Jehova, ni katika jina la Yesu jina lipitalo majina yote, amen.
Unaweza, unaweza, unaweza. Nakupenda, nakupenda. Hallelujah. Nakupenda, nakupenda. Mungu wetu, asante kwa ajili ya chakula ambacho kimeandaliwa. Utakibariki, utubariki sote kwa jina la Yesu. Tunapoondoka hapa, tangulia mbele yetu, utulinde na yule mwovu, utufanikishe. Na waombea watoto wako Bwana, kila baraka iliyotamkwa leo ikawafuate kwa jina la Yesu Kristo. Hofu yako ndani yao ikajengeke, wajue kukuogopa katika jina la Yesu, hata katika mafanikio yao Baba, wajue kukuogopa, wapendwe, washike. Endelea kuwabariki Bwana, sawa sawa na neno lako, ni kwa jina la Yesu Kristo. And everybody say amen. Mungu awabariki sana. Unapotoka familia ya Nonda, Abel atasimamia familia ya Nonda, watasimama pale mlangoni, unapita unawasalimia.